Mgombea wa udiwani kata ya Ipagala Mheshimiwa Gombo Kamuli Doto akimwakilisha katibu wa CCM Dodoma mjini Samuel Ikwabe amewasihi wananchi wa kata ya Hazina kumpa kura Kayombo ili kuunda halmashauri imara ya jiji la Dodoma itakayojikita katika kuwaletea wananchi maendeleo. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni uliohudhuriwa na mamia ya wananchi, Gombo amesema kuwa uzoefu wa Kayombo ni zaidi ya miongo mitatu akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinyagwaroad pamoja na utumishi wake wa zaidi ya miaka 30 serikalini unampa ujasiri wa kuendelea kuwatumikia wananchi wa Hazina kwa uadilifu na vitendo.
Wenzangu wamejitambulisha, wengi ni wageni mnaona. Sasa mimi ni diwani mwenyeji. Naenda kipindi changu cha mafiga mangapi? Naenda kipindi changu cha tatu. Na leo ninamwakilisha ambaye angekuwa mgeni rasmi wetu, ndugu yetu Samuel Ikwabe. Baada ya kupata dharura akaniomba nije hapa niombe kura za wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zetu wana Hazina na wana Dodoma mjini, mimi nina mambo machache. Naomba kura za Dr. Samia. Wangapi watampa Dr. Samia? Jamani, kwenye kiturubai hapa naambiwa kuna shida. Wangapi? Na watu wa bendi naona hampigi kura. Wangapi mtampa Dr. Samia? Mnyoshe mikono. Asanteni sana. Dr. Samia, wana Dodoma mjini na takribani majimbo yote mawili, tunazo sababu nyingi sana za kumpa kura. Mimi nimekuwa diwani kwa miaka 10. Maana yake ni nini? Maana yake 2015 tulianza na Dr. John Pombe Magufuli na Dr. Samia pamoja. Mimi nimeanza nao. Mimi ninao ushuhuda wa kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Cha kwanza, mmeona alimsaidia vizuri sana Dr. John Magufuli. John Pombe Magufuli alikuwa ni mwalimu wa Dr. Samia, na nyinyi mtakuwa mashuhuda. Wakati hayati Magufuli anafariki, Dr. Samia aliichukua nchi katika wakati mgumu, na sote tukapata wasiwasi. Tukasema huyu mama jamani, Mungu amsaidie. Lakini nyinyi mtakumbuka Dr. Samia amekuwa mwanamke shupavu aliyeonyesha uimara wa kuiongoza hii nchi kwa vitendo. CCM oye! Wana Dodoma, sasa tunajivunia SGR. Vijana wetu mnafanya kazi usiku na mchana. Treni ya mwisho saa 6, saa 7 mlishaanza kupeleka watu mpaka tena saa 6 jioni. Maana yake hata sisi tusioweza kuendesha bodaboda basi tununue bodaboda, vijana wajiajiri, wapeleke watu SGR. Mama Samia oye! Lakini sasa tuna barabara ya mzunguko almaarufu kama barabara ya Pete. Barabara hii tunategemea itachochea uchumi mkubwa ndani ya jiji letu la Dodoma, kwa sababu katika barabara hii pamekuja sambamba na miradi, kuna zahanati kule, kuna vituo vya mafuta, kuna maeneo ya uwekezaji. Ndugu zangu, hizo ni fursa ambazo Dr. Samia ametuwekea. Hamna mkoa mwingine Tanzania uliopewa barabara ya Pete na imejengwa ikakamilika kama sio Dodoma. Ndugu zangu, mtaona nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya jiji letu la Dodoma. Sasa tuna mji wa serikali. Nani amefika? Mnyoshe mikono mliofika mji wa serikali. Ni sehemu ya mji wa utalii na unaopendezesha jiji letu la Dodoma. Serikali sasa sisi iko kiganjani. Watu wanasema dunia iko kiganjani. Sisi serikali iko kwenye uso wetu. Serikali iko Dodoma. Mwenye shida yoyote anafika ofisi za serikali zilizoko Dodoma bila gharama kubwa, ni 600 tu ya nauli daladala, unafika pale, unaelezea matatizo yako, unayamaliza. Namwombea kura sana kwa wanahazina Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba kura za ndio kwake. Mtu wa pili ninayemwombea kura, ndugu zangu wanahazina, ni ndugu yetu Pascal Chinyele. Watu wengi hapa wanaweza wasilielewe hili jina kwenye medani za siasa, wanaweza wakafikiri ni jina geni, lakini mimi nataka niwaambie, mimi nimekuwa mtumishi wa serikali. Katika utumishi wangu mimi namfahamu Pascal Chinyele ni mtumishi aliyetoka serikalini.
Ni mtu mwenye msimamo, mwenye uwezo na mfuatiliaji. Tunayo imani wana Dodoma mjini, tukimchagua Pascal Chinyele atakuwa ni ziada ya Mavunde kwa mbele kidogo. CCM oye! Watu Mavunde si mnamfahamu? Sasa Chinyele kama ni nani alishawahi kula digidigi? Digidigi umekula? Ehe, sasa Hepi amekula digidigi. Kama wote hamjala digidigi, sasa nataka niwaambie digidigi ni mbele ya kuku kidogo. Yaani ule utamu wa kuku, digidigi amezidi sasa pale kwa mbele kidogo. Sasa ndio Chinyele. Chinyele yuko mbele ya Mavunde kidogo kwenye utekelezaji wa maendeleo. Tuwe na imani yaye na tarehe 29 tumpe kura aendelee alipoishia Mavunde, na wako pamoja. CCM oye! Mtu wa tatu ambaye leo naomba nimlete kwenu sasa, ndugu yangu DJ niletee Kayombo. Ndugu zangu wana Hazina, mimi nilikuwa diwani kwa miaka 10 na sasa narejea miaka mingine 5. Na nimepata bahati ya kufanya kazi na Muziba. Bahati nzuri mimi ni rafiki mzuri wa kata ya Hazina. Wana Hazina, piga kelele. Kayombo mimi namfahamu. Amekuwa mtumishi wa serikali kwa zaidi ya miaka 30 akiwa akifanya kazi halmashauri. Sasa ni mfanyabiashara, lakini amekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinyagwaroad kwa zaidi ya miongo miwili, nafikiri sasa ilikuwa ni mitatu. Ametumika, mmeona uwezo wake. Huyu anaitwa Kayombo Lukanusi, tumshangilie. Namwombea kura, mleteni. Mimi pamoja na madiwani wenzangu tuje tuunde halmashauri ya jiji iliyo imara yenye kuwaletea maendeleo. Tunamwombea kura.
Mkubwa ambao wengi tulikuwa tunawategemea tungekuwa nao kwa siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya hatunao. Tunasema Mungu asante sana. Ndugu wananchi wa Hazina, CCM oye! Ndugu wana Hazina, naomba kura zenu tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Naomba sana sana wana Hazina mnipe ridhaa yenu ili tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano wa pamoja. Ndugu wana Hazina, kama walivyotangulia kusema wenzangu, ifikapo tarehe 29 kura zote kwa nani? Kura kwa nani? Samia, Samia. Tuna kila sababu ya kumwombea kura Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia amefanya kazi nyingi sana katika nchi hii. Tukianza kuzihesabu sasa hivi hatutaweza kuzimaliza, lakini naweza nikasema kazi chache ambazo amezifanya. La kwanza kabisa ni mji wa kiserikali. Mji wa kiserikali toka tupate uhuru hatukutegemea kwamba Dodoma ingeweza kuwa makao makuu ya serikali na chama. CCM oye! Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya kwanza, hospitali ya Mkapa. Hospitali ile ndio hospitali bingwa. Wagonjwa kutoka nchi mbalimbali wanakuja kuhudumiwa katika hospitali ile. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa aliyofanya Dr. Samia Suluhu. Lakini kazi nyingine, barabara ya mwendo kasi. Mmeambiwa hapa kuna ring road, barabara ya mzunguko. Barabara ya mzunguko hiyo ambayo inatuletea uchumi sisi wana wa Dodoma. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tumpe miaka 5 rais wetu ili aweze kuendelea na aweze kutekeleza kazi ambazo zimebakia. CCM oye! Lakini niende kwenye elimu. Tuna shule zetu kata ya Hazina, tuna shule tatu. Shule moja ni Hazina Sekondari na shule mbili za msingi. Katika shule ya Hazina Sekondari Tayari tumemaliza madarasa na yote yamejengwa na Samia Suluhu. CCM oye! Tukienda kwenye shule ya msingi Mlezi, shule ya msingi amejenga madarasa mawili na ofisi ya walimu zimekamilika na vitendea kazi vimekamilika. Sasa hivi anajenga jengo la nyumba ya walimu la ghorofa. CCM oye! Ukienda pale Amani, Amani amekarabati yale majengo yale yote pamoja na majengo mengine mawili pamoja na matundu ya vyoo. Kwa hiyo tukimpa tena miaka 5 rais wetu Samia, kazi zilizobakia kama matundu ya choo pamoja na sakafu tutakuwa tumemaliza. CCM oye! Niingie katika upande wa barabara. Ndugu zangu, barabara tumeshaanza kwa mwaka huu tayari Samia Suluhu ameshatoa kilomita 1.4 kwa kiwango cha lami. CCM oye! Na barabara hiyo inaanzia msikiti wa Makubeli inakwenda kuunda kwenye ile barabara ya Mchese. Awamu ya kwanza tumeshaanza kule. Awamu ya pili muda wowote ule tutaanza ili kukamilisha katika kutekeleza barabara hiyo kwa kiwango cha lami. CCM oye! Lakini barabara za mitaani, ndugu zangu wananchi, hizi barabara zote zitakuwa katika hali ya standard kuliko ilivyokuwa sasa hivi. Aidha tutakuwa tumeziweka kwa kiwango cha changarawe, lakini mpango upo kwa ajili ya kuweka hizi barabara mbili kwa mpango wa barabara za lami. CCM oye! Ndugu zangu, Chinyere kama mlivyokuwa mmesikia, ni msomi, ni mtumishi wa serikali na sasa hivi ndiyo mbunge wetu. Tumuombee kura zote za ndio ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10. Kura zote tumpe nani? Tumpe nani? La mwisho, mimi wote mnanifahamu, na kama hamnifahamu mimi naitwa Kayombo, jina maarufu ni Kayombo. Kazi yangu niliyofanya nikiwa mwenyekiti wa mtaa mnaifahamu vizuri kabisa. Nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimeweza kujenga ile ofisi ya serikali ya mtaa. Nimeweza kutoa bima kwa wazee. Nimeweza kufanya kazi mbalimbali. Sasa hivi mmeniongezea daraja. Hilo daraja nitalifanya bila kuchoka. CCM oye! Ninajua changamoto za mitaa yote kwa sababu nilikuwa ndani ya serikali za mitaa. Ukiniambia Mlezi kuna changamoto gani, nafahamu. Ukiniambia Hazina kuna changamoto gani, nafahamu. Lakini la mwisho, wana Kinyambwa tunahitaji mradi wa maji taka, si ndio jamani? Tukae mkao wa kula. Mradi huo uko njiani, wataalamu wameshakuja, muda wowote ule kazi inaanza.
Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wananchi na wanachama wote wa kata ya Hazina, mbele yenu naitwa Jenesta Project Malingo, binti mpambanaji, mama shupavu, ni diwani mteule kata ya Zuzu, na leo nimekuja hapa Hazina kwa ajili ya kuomba kura ili tuweze kutimiza yale mafiga matatu. CCM oye! Figa la kwanza ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ikifika Oktoba tarehe 29 tunatiki. Tunafanyaje? Tukienda kwa mbunge wetu Chinyere, ikifika tarehe 29 Oktoba tunachukua tunaweka. CCM oye! Mafiga yanahitajika matatu. Tunayo nafasi ya diwani katika kata yetu ya Hazina, baba yetu Kayombo, mtu na nusu. CCM oye! Tunaombeni mtuletee Mheshimiwa Kayombo tuweze kuchapa kazi kweli kweli. CCM oye! Tunachukua tunaweka. Pia naombeni kura zote kwa ajili ya madiwani wote wa jiji la Dodoma. Dedede wapendwa, naombeni kura zenu. Patieni Chama cha
Uzinduzi huo uliopambwa na shamra shamra za wananchi, huku washiriki wakiahidi kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili upate taarifa zetu.